لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ama katika siku ya leo tutazungumza mada yenye kichwa cha habari inna sihra naw'an, hakika uchawi upo wa aina mbalimbali. Na siku ya leo tutazungumzia uchawi ambao unaoitwa asihru at-ta'tilu ziwaj, yani uchawi ambao unaozuia na kumfanya mtu aikatae ndoa. Huu uchawi ni katika uchawi mbaya sana, na watu wengi wamepatwa na uchawi huu. Huu uchawi ni katika uchawi mbaya sana, na watu wengi wamepatwa na aina hii ya uchawi, asihru at-ta'tilu ziwaj, uchawi ambao unamzuia mtu kumfanya aikatae ndoa. Wapo baadhi ya wanaume ambao wamepata wanawake wazuri kitabia, wasomi, wana kazi, lakini mwisho wa siku ndoa inakufa. Yani huyu mwanaume pamoja na kwamba kashatoa mahari na siku imeshapangwa, anakimbia na kusamehe mahari yake hiyo. Lakini wapo baadhi ya wanawake pia wameposwa na mwisho wa siku wao ndio wanakuwa chanzo cha kuikataa ile ndoa. Maana yake ndoa hii inakuwa haiendelei. Na haya ni katika maradhi ambayo baadhi ya watu hawajui kama asili yake ni uchawi ambao unaotokana na kuizuia ndoa na kuikataa ndoa, na mwisho wa siku mtu anabaki akiwa yuko peke yake. Ndugu yangu katika imani, dalili kubwa zinazojitokeza kwa watu wa aina hii, ru'yatul jimaa, ni kitendo cha kuona katika usingizi au kuota kitendo cha kufanya tendo la ndoa. Mara ngapi we mwanaume ambaye umesibiwa na tatizo hili, umelala inakujia ndoto uko na mwanamke unafanya tendo la ndoa? Na ni mara ngapi we mwanamke ambaye umelala usiku unajikuta unaota ukiwa na mwanaume unafanya naye tendo la ndoa? Ndugu yangu katika imani, hizi ni dalili miongoni mwa dalili ambazo zitakazokujulisha kwamba ndani ya mwili wako umepatwa na uchawi ambao unaoitwa asihru at-ta'tilu ziwaj. Ndugu yangu katika imani, ili kupata njia iliyokuwa bora ya kuweza kufanikisha ili uipate ndoa, ili uifikie ndoa, ili zile posa zisiishie njiani na watu waingie katika furaha ya ndoa, hakikisha unaendelea kufuatilia darsa zetu ambazo zinakujia katika chaneli yetu hii. Usiache kusubscribe chaneli yetu ili yaweze kukufikia mengi. Ndugu yangu katika imani, ni kuombe uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, man dalla ala khairin kafailihi, yule ambaye mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, niendelee kukualika uendelee kuyapata mengi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.